Anasema hivi, atakayenikaribia nitamkaribia. Manake usipomkaribia hata kukaribia kwenye maisha yako leo, hata kama ulikuwa uvimbe, uvimbe unakauka leo na kuyeyushwa, hata kama chochote kimefanyika, chochote kimefanyika, na Mungu anakwenda kufanyia muujiza. Kazi ya pili ambayo Ibilisi anafanya ni kutengeneza magonjwa. Ukisoma kitabu cha Mathayo 17 wala mstari wa 15 pale, kuna mtu mmoja akamfuata Yesu akamwambia Yesu, mwanangu anaugua kifafa. Alipomwambia namna hiyo, tunaona kwenye mstari wa 18 Yesu anachukua yule mtu anakemea pepo. Yule pepo anapomtoka kile kifafa kinamwachia. Hebu ngoja niongee kitoko kwa habari ya ile eneo. Sikiliza, kuna swali la kujiuliza. Huyu mwenye mtoto anamwambia Yesu ya kwamba mtoto wangu ana kifafa, lakini Yesu anapokuja kuomba haombei kifafa, anakemea pepo. Hapa kuna siri imejificha. Na nikwambia moja ya kitu shetani anafanya, anawatengenezea watu magonjwa. Huwa ni mtu wa kutengeneza magonjwa, huwa ni mtu wa kutengeneza mabalaa, huwa ni mtu wa kutengeneza mikosi, huwa ni mtu wa kutengeneza laana. Hebu ngoja nikwambie wanachokifanya, na huwa anatumia sana wachawi. Wachawi huwa wanafanya kitu kimoja, wakati fulani wakiangalia maisha yako, wakiona maisha yako yanakwenda vizuri, huwa wanakaa kikao kwenye vilinge vyao. Wakikaa kikao kwenye vilinge vyao, wanaweka ajenda zao. Wanashangaa wamekaa, wameweka ajenda kwamba leo tunataka tujadili kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Mama Atupelie. Wakiweka hiyo ajenda hapo ya kwamba huyu mama tunataka tumjadili, mbona watoto wake wanasoma sana, mbona duka lake linaenda sana, mbona mashamba yake yanazaa sana, mbona kazi yake inamletea faida sana. Wakikaa kikao namna hiyo, yule aliyepeleka ajenda wanamuuliza una kitu gani cha kufanya? Anawaambia nina sadaka. Wakimuuliza una sadaka gani? Anawaambia aidha nina ng'ombe au nina mbuzi au na kondoo au nina kuku. Wanamwambia leta. Akiletwa pale wanachinja huyo mnyama. Wakishachinja huyo mnyama, kinakuwa ni chakula cha majini. Majini yana kawaida ya kutumia damu, aidha kutumia ubani. Huyo ana kawaida ya kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo yakishachukua vile, yanapewa kazi ya kwamba muende kwa mama fulani, mbona ndoa yake iko vizuri sana. Wakifika pale katengeneze mpango wa kuivuruga ndoa yake. Huyo jini akishatumwa kuja kwenye ndoa ya mtu, anahakikisha lazima hiyo ndoa iharibike. Na ndio maana utashangaa hii dalili inawezekana unayo wewe. Ukiona hivyo, jua kuna jini aliyetumwa kuvuruga ndoa yako. Kuna wakati ukiwa mbali na mke wako au na mume wako, unashangaa unasema, mbona nimemkumbuka sana mke wangu, mbona nimemkumbuka sana mume wangu, mbona nampenda sana mume wangu. Lakini ukisogea ukiwa pamoja na mke wako na mume wako, unashangaa ghafla kama humtaki hivi, unashangaa ghafla kama hana ladha hivi, unashangaa ghafla humpendi ghafla. Ukiona hivyo, ujue kuna jini ambalo limetumwa kuhakikisha ndoa yako imevunjika. Sikiliza, sikiliza, hayo ndio wachawi wanafanya. Kuna watu wamepangiwa mabaya, na ni kawaida ya viumbe vya rohoni kuyachukua maumbile ya mwilini. Tunasoma katika kitabu cha Hesabu pale 22:25, wakati Balaamu anakwenda kuwalaani Israeli, malaika akatokea akamfanya punda aweze kuongea. Kumbe ya malaika ana uwezo wa kutokea na kufanya kitu chochote kile. Hebu ngoja nikwambie, inawezekana una magonjwa, lakini magonjwa yako yametengenezwa. Hata kama ametengeneza hilo gonjwa, leo linatoka kwa jina la Yesu. Hata kama amekutengenezea kansa, leo inatoka kwa Jina la Yesu. Hata kama wamekutengenezea chembe ya moyo, leo inatoka kwa jina la Yesu. Hata kama wamekutengenezea kisukari, leo kinatoka kwa jina la Yesu. Hata kama wamekutengenezea, wamekufanya usizae, leo unapona na utazaa. Hata kama wamevuruga siku zako za hedhi, leo zinarejeshwa. Hata kama umetengenezewa madonda ya tumbo, leo yanakutoka. Hata kama walitengeneza tatizo kwenye mguu, ghafla ukawa umejigonga kidogo, wanashangaa huwezi kutembea tena, na leo mguu wako utatembea vizuri. Hata kama waliloga macho yako na macho yako hayaoni, leo utaona. Na nikwambia kitu kimoja, ambao watayakasirikia mahubiri haya ni wachawi peke yao, kwa sababu wao ndio walioyafanya hayo kwenye maisha yako. Ukiona mtu anawahi kukimbia, ujue moto umemshinda. Ukiona mtu anawahi kuondoka, ujue moto umemshinda, kwa sababu ninaona nguvu za Mungu nyingi sana leo, na ninaona nguvu za Mungu nyingi sana leo. Ninaona malaika wako kwenye ili eneo la viwanja, na ninamuona mfalme wa wafalme, na ninamuona simba wa kabila la Yuda ameshuka leo kwa ajili ya mwanamke mmoja, ameshuka leo kwa ajili ya mwanaume mmoja, ameshuka leo kwa ajili ya kijana mmoja. Huyu Yesu amekuja kukutetea, amekuja kukutetea, amekuja kukutetea. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikupe shuhuda kabla tujakwenda kuomba. Halabahuprahas. Siku ya Jumapili nikawa nimetafutwa na binti mmoja yuko pale Iringa. Wakati anatafuta ananiambia, usiku wa leo cha ajabu kimetokea nyumbani. Nikamwambia, binti, kuna nini? Akanambia, tukashangaa, bundi tunayemjua bundi alikuwa anaita jina la baba yake. Bundi anaongea anaita jina la baba yake. Siongei ya mbali, naongea ya Jumapili. Jumapili hii bundi anaita jina la baba yake. Ukiona kuna vitu vya namna hiyo, kuna sauti na kuita, lakini hujui ni sauti ya nini. Usikurupuke kuitika, kwa sababu wale wakishachukua sauti yako wanaitumia kutengeneza makombora. Utashangaa ghafla umeparalyze, unashangaa ghafla unaanza kuwa zezeta, unakuwa hauna akili timamu. Huwa ndio michezo yao wanayoifanya. Lakini siku ya jana tulipokuwa kwenye mkutano hapa, kuna wakati nilikuwa nimekaa pale, nikawa nimetoka nimeingia kwenye nyumba ya mchungaji hapo, maana kuna mtu alinitafuta kutoka Dodoma, kutoka Morogoro, alikuwa anaumwa amelala, alikuwa anasema presha imepanda, anaambia mwili mzima unauma, na nikawa nimeingia humo ndani, nikaanza kumwita Mungu, nikamwambia Bwana, kila ugonjwa uliotengenezwa kwa huyu mtu, kila tatizo lililotengenezwa kwa huyu mtu, nikasema ninatoa matatizo yote, nikasema nayarudisha matatizo alikotoka. Na nilivyoongea na nilivyoomba namna ile, na baada ya kumaliza nikamwambia tulia, kuna kitu Mungu anafanya kwenye mwili wako. Asubuhi ya leo nimempigia, ananiambia toka ulivyoniombea siku ya jana, muda ule ule nikashangaa nguvu imekuja, presha imekata, nikaingia kufua nguo na nikamtukuza Yesu awezaye kufanya mambo ya ajabu, na nikamtukuza mfalme wa wafalme awezaye kufanya mambo ya ajabu. Wanaosali hapa kanisani wanajua na nimefanya ibada kadhaa na Mungu ameponya watu kwa macho yenu humo ndani. Sijitwalii utukufu, ni kwa ajili ya Bwana, lakini namtukuza Yesu awezaye kuponya mpaka leo, awezaye kufungua mpaka leo, awezaye kutoa matasa mpaka leo. Ninamtukuza Yesu kwa mambo ya ajabu anafanya, kwa mambo ya ajabu anafanya. Sio shuhuda za kubuni wala sio shuhuda za kutengeneza. Na wewe leo Yesu anakutokea, na wewe leo Yesu anakutokea, na wewe leo Yesu anakutokea, na wewe Yesu anakutokea leo. Nguvu za Bwana zinaenda kutembelea walipo.